Safrani wa kunitendea mimi hivi? Hapana. Wala siamini. Au naota? Hapana. Mimi Safrani nitendee hivi? Basi tu.
Hey, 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 hey. Mimi ndio Diamond Platnumz, mzee wa kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga. Hey, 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 hey. Sorry, sorry, sorry mwanangu. Huyu Diamond mwanangu atatuumiza wengi.
Acha utoto bwana.
Toto nini na wewe ushaanza zako na wewe.
Ushakuwa mtu mzima.
Kuna mtu nusu hapa duniani na wewe? Ushaanza kuzingua wewe.
Yaani mwenzako nimevuruga naona nivuruga.
Pandikiza, tachipuka tu. Tachipuka, wewe si mpunga. Vurugwa.
Acha hizo.
Sikia mwanangu, nimekuja na taarifa moja. Kule shambani kwako usipokuwa makini, mifugo inamaliza mahindi yako. Sawa? Yaani kila kukicha zinasogea tu, zinaingia ndani hivyo. Endelea kujikalisha hapa hapa. Unanisikia? Wewe. Hivi, rafiki yangu Chapalaba. Mbona leo umebadilika sana? Kwani umepatwa na nini?
Ndugu yangu Shitula, we acha tu. Yalo nikuta haikusimulia kabisa.
Hayafai kusimulia.
Ndiyo.
Kivipi?
Ngoja nikusimulie. Ilikuwa hivi. Ndani kuchafu, nje pachafu. Huyu mwanamke yuko wapi? Safula! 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 Njoo mara moja. Ulikuwa wapi?
Abem, nilikuwa nyuma.
Kufanya nini?
Kuna kazi nilikuwa naifanya.
Angalia, ndani kuchafu, nje pachafu. Mazingira yafanani.
Kwa hilo hata usijali, nitasafisha muda si mrefu.
Fikiria kama wageni wamekuja wakakuta hali hii, watatuchukulieje?
Nisamee mume wangu.
Sijapenda kabisa mazingira haya.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Naomba kaniletee kiti. Na wewe endea kingine.
Nakusikiliza mume wangu.
Uko nyuma ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nasuka mkeka.
Na wewe na mikeka. Serikali imejitahidi, imetengeneza viwanda, vinatengeneza magodoro. Wewe unang'ang'ana na mikeka. Ndio maana kunguni waishi humu ndani.
Kwani wewe hilo godoro unalo?
Sawa. Tuachane na hayo.
Nakusikiliza mume wangu.
Nimekuita hapa, kuna jambo linatatiza sana sana akili yangu.
Ni jambo gani hilo mume wangu?
Kumbuka, tangia tuoane yapata miaka 10 sasa.
Hilo nalitambua.
Okay. Kama nalitambua, unadhani tutaishi hivi mpaka lini?
Mume wangu, mbona unanitisha? Umepatwa na nini? Funguka basi nikuelewe. Funguka basi nikuelewe.
Sikia we mwanamke, sikukuoa kwa bahati mbaya, nilikuoa kwa malengo, tena nikiwa na akili timamu. Lakini kwa dalili hizi na hisi jahazi linazama. Safura, ni lini tutabeba mimba? Ni lini tutapata mtoto? Imekuwa ngumu kumeza eti.
Hapana.
Safura, utaniambia nini unigeuze fala wewe?
Kivipi mume wangu?
Una akili timamu kweli wewe?
Jamani mume wangu Chaparaba, ndio unafika mbali kiasi hicho?
Ndiyo, inanilazimu niongee. Haiwezekani, haiwezekani. Humu ndani tuishi kama wanasensere. Huoni kuwa ni aibu hii mke wangu?
Mume wangu Chaparaba, tafadhali nakuomba punguza jazba. Swala hili si la kutumia hasira, ni ya kukaa chini tunayajenga hayo yote. Ulioongea nimekusikia mume wangu, lakini mume wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo? Wazo gani?
Sawa, najua unaumia, lakini aibu hii si ya kwako peke yako, ni aibu yetu sote. Pia swala hili linahitaji tuwe wapole kwanza, kisha tufate hatua.
Hatua? Hatua gani?
Yes. Mi naona bora tuende hospitali.
Hospitali?
Ndiyo mume wangu, kwani hii itaturahisishia sana majibu ya maswali yetu. Pengine naweza sema tatizo liko kwako, kumbe likawa kwangu. Kwani wewe ulikuwa na wazo gani mume wangu?
Juu ya hilo mimi sina kipingamizi kabisa. Umetoa bonge la wazo. Ndio maana nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia. Ah, mimi naona nimalizie kazi za humu ndani.
Sawa. Ni mwenyewe, ngoja nifike kwa rafiki yangu huko chini.
Asubuhi yote?
Ndiyo. Kuna kikazi nataka tukakicheki hapo bondeni.
Ah, basi poa.
Haya. Sawa.
Lakini mwanaume kwani ana makelele kiasi hiki? Mbona mimi nikijitazama niko sawa?
Atajua yeye. Pokea simu jamani, Sampo. Pokea simu.
Hello?
Hello Sampo.
Niambie mama.
Habari ya wewe?
Ah, habari yangu ni nzuri, sijui wewe.
Ah, mimi mzima kiasi.
Niambie mrembo.
Nimekumisi sana Sampo.
Nimekumisi pia mpenzi.
Nimekumisi jamani.
Niambie mtoto.
Sampo, mimi nahitaji kukutana na wewe tena.
Hey, tena?
Ndiyo.
Angalia baby, sisi tukavunja miguu.
Hapana bana.
Ah, wewe mtoto wewe. Watatua. Kwani jamaa jana bibi hakuzingua?
Hapana, azingue wapi? Mume mwenyewe poyoyo.
Chunga kauli mtoto.
Na hapana bwana.
Okay, ulitaka saa ngapi?
Iwe ni saa 11 jioni.
Wala hata usiwaze, nitatokea mama.
Hata usichelewe kwa sababu vitu ulivyonipatia nimemisi sana.
Usiwaze mama, kwa ajili yako tena mimi sina ujanja ujue.
Basi poa.
Okay, poa.
Bye.
Bye.
Yes.
Wao mke wangu.
Ah, habari ya wewe?
Sasa Zamida mzima.
Ni njema.
Naona nafurahi mwenyewe.
Ndiyo.
Ah, nasikia tumbo.
Nini, una shida gani? Sasa wewe unasikiaje tumbo kati liko mwilini mwako? Basi samahani mume wangu.
Niache.
Ah, nimeshajua nimekukera.
Ah. Niache mimi nipate dawa.
Huu bwege haikosi kasikia nini? Potelea mbali hata kama kasikia.
Oh, oh. Mapenzi yananitesa sababu pesa sina, moyo unaniruka. Mimi nilizama kwa kina, so penzi la fitina, moyo unaniuma. Ah, please baby unisikilize, unanichosha wewe, bora uende kwa mwingine, nibaki mwenyewe. Please baby unisikilize, unanichosha wewe, bora uende kwa mwingine, nibaki mwenyewe.
Aha. Yeah, wape habari shoga zako, mimi nilishatoka kwako, ingawa naondoka, wapo wa kuziba pengo moyoni navuja damu, ingawa naona kwa macho kitu mikosi, tabasamu kwangu no, mapenzi yamegeuka suche, misero ya kontrowaro, bitozo walipata shida sababu ya uzuri wako. Nilipambana kwa vitisho kutetea hadhi yako, nikajua wewe ni wangu, kumbe wanaramba wao. Ah, kamwe siwezi matapishi kuyarudia, ulinipa mitihani mingi mingine siwezi elezea, ukawa ngoma.
Huyu mwanamke kwa kuzurura.
Sijui atakuwa ameelekea wapi. Hapa huyu mwanamke wa kuzurura nimemnunulia miguu. Tangia anze kuzurura sijaiona faida hata siku moja kusema ametoka huko na kipande cha muogo. Ngoja atanikuta. Subiri. Siwezi kuendelea kukaa. Ngoja nishuke mara moja shambani kwenye mahindi, maana kule ng'ombe anaendelea kunisumbua kula mahindi.
Sasa ni saa 11:30. Sampo bado hajatokea. Atakuwa amepatwa na nini? Au mimi ndo najibebisha kwake?
Mbona kama kuna kitu nimeona hivi? Safula yule na kule vichakani anafanya nini? Au itakuwa ananitafuta kwa kuwa nimwambia naumwa? Huu ni usaliti. Huu ni usaliti. Inabidi nitumie akili ili kugundua ni kipi kinachoendelea mazingira haya.
Niachie bana. Sampo niachie. Yaani jamani, unajua kabisa mume wangu ni mkorofi afu unachelewa kuja. Hapa nimeshajiandaa kila kitu. Sijavaa kitu ndani zaidi ya hii kanga. Yaani wanaume wengine tu hao. Sijui kwa sababu tunawapenda.
Shit! Safula! Safula! Acha ufanye hivyo bwana. Safula! Shit. Umepatwa na nini? Safula amka. Safula! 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 Unataka kufanya nini? Safula, eh? Nimekusamehe mama, unataka kufanya nini? Inuka. Nini mama? Inuka, simama tu.
Nikwambie. Kuna swali nataka kuuliza jana nisahau. Hivi 2 mara 1 ni ngapi?
Ni mbili.
Wewe ndio una akili kabisa. 2 mara 1 ni 2, una akili kweli wewe? Tena mpumbavu wa mwisho.
Ishia hapo hapo.
Nishia nini wewe?
Sina nini mimi?
Hauna akili.
Sina akili. Sina akili.
Hauna akili wewe.
Dogo unanipanda kichwani kweli?
Wewe hauna akili wewe, nimekwambia wewe. Hauna.
Alafu dogo mimi sipendi utani wako mbaya, sawa?
Blaza same blaza.
Alafu dogo mimi sipendi kichwani wewe.
Naomba.
Hivi unanitania wewe?
Nisamehe blaza, naomba.
Eh?
Naomba samehe.
Takuzingua hivi unaifahamu vizuri wewe?
Naomba samehe blaza, naomba.
Hivi kwani unafanya vitu vya kijinga?
Naomba samehe. Naomba.
Usirudie tena.
Aha, poteza.
Sipendi ujinga.
Afadhali tumekutana. Wewe ndio kunifanyia hivi rafiki yangu wewe?
Rafiki yangu Filili, kwani mimi nimefanya nini?
Rafiki yangu Swahili, kwani mimi nimefanya nini? Unajua ulichokifanya sio? Sikiza poteza. Usinifanye mtoto mdogo wewe. Huo ni unyama na fedhuli iliyojaa laana.
Kiba, we. Tena usiniletee hoja zako batili wewe. Umesikia? Kwani ukinijia juu ndo unasikika? Mtizame kwanza. Tena sitaki mazoea na ukome tena ukomae. Umenielewa? Na unikome. Umesikia? Acha mazoea na mimi.
Sikiliza wewe sawa. Usitumie vumbi wakati kuna upepo. Unajua kwamba vumbi itapotea.
Una maana gani? Una maana gani nakuuliza?
Piga mstari.
Na bado utaona.
Hey, hey, nini?
Wewe niache hata ujinga wewe.
Huyu mwanamke,
Ulitaka niwe mwanaume.
Simtulie. Ugomvi habari, kwani kuna nini hapa? Hakuna nyewe watu wanapigana mashanga mashanga nini?
Sikia kwambia bwana Chula. Siku kwa vile tukuta hapa tumeshinda kama kusuluhisha. Ndio maana tumeamua kukaa pembeni ndio utazama.
Ni kweli.
Watu wazima ovyo. We dada, kwani kinaendelea nini hapa? Kwa sababu kelele tu barabarani.
Kwani umekuta nini? Muulize wewe mjinga mwenzako, mimi sitaki mazoea ya kipuuzi.
Wewe, ukiniambia mambo ya ajabu ajabu nitakufanya
Tulia.
Mambo ya kiajabu ajabu
mbaya.
Oh, simtulie.
kivipi?
Brother, naomba uniambie usinifiche. Kwani hapa kinaendelea nini?
Dogo, sikia mwanamke alifanya kama mtoto mdogo.
Mtoto mdogo?
Ndio.
Kivipi?
Sikia nikuelekeze sasa. Mimi na mpenzi wangu anaitwa Chimunde sasa. Sasa huyu
Wewe hodi hapa, hodi hapa. Wewe mnaongea tu.
ameenda ameleta mambo yake ya ajabu hadi sasa ameniacha mwanangu.
Kama mkabu bwana. Unatuvurugia mji hapa.
Sasa urukia mambo yetu tayari.
Nimekuja na habari mpya.
Habari?
Namjua Chapalaba?
Si mshikaji wetu.
Si mshikaji wetu.
Mshikaji wetu yule naye.
Leo tu ndo amechelewa kufika hapa.
Safula.
Si ndio shemeji bwana?
Shemeji bwana.
Shemeji yule naye.
Mwanakwaya. Ala.
Chapalaba kamfuma mkewe.
Ha?
Ah, wewe
Wewe usikwambie.
Usiwaambie.
usimwambie.
Yaani mimi kama mimi siamini kwa sababu huo ni umbea, tena ni unafiki. Yaani mtoto wa watu masaa yote yeye na Biblia, yeye sketi mpaka miguuni, vitenge viwili. Leo je useme kafumaniwa, wewe ni mbea. Yaani wewe ni mbea mno wewe.
Nini?
Tena mimi siamini hata kidogo. Yaani siwezi nikaamini huo ni umbea tu.
Acha uongo kantienche. Unaniangalia nini? Wewe muongo mwanangu. Unajua wewe unadhani utachukua tuzo ya uongo mwanangu? Acha uongo nawe.
Asiyemjua nani wewe? Huyu bwana muongo huyu.
Unakera naye.
Mimi sina maneno mengi. Ila bali nimewaletea tu hizo habari kijiweni. Mimi naelekea zangu hapo shambani, ng'ombe zinakula mifugo yangu.
Wewe nenda tu bana.
Ngoja ni
Nenda tuna uongo wako huo.
Nenda bana, acha umbea.
Huyu jamaa muongo sana huyu.
Hivi jamaa mnahakika na hicho kuongea kantini?
Ah bana, hatuna uhakika.
Yaani mimi kama mimi sina uhakika kabisa yani. Ninavyotoka hapa ndivyo ninavyoenda kuhakikisha mimi mwenyewe. Kwa sababu maneno ya kuambiwa bana sio.
Jamaa mimi kwa maneno mengi, maana kama naagiza kwa shangazi, ngoja nifanye haraka niende.
Yaani wewe kijana na shangazi wewe, utakuwa mwanamke tipu ipenda kwenda kwa shangazi wewe. Nenda kwa huyo shangazi yako.
Ama kweli maneno ya kuambiwa yanaleta shida sana. Bwana Filili. Mimi ngoja niwahi shamba. Alafu nikirudi niende nikahakikishe mimi mwenyewe, maana kuambiwa ngine ya uongo au ya ukweli. Naenda kujua ukweli.
Kwa wasalimia unakokwenda.
Nawasalimia tu.
Na wewe.
Ndo mimi.
Na wewe iwe mwanzo na mwisho kutoa maneno yako kumpelekea Chimunde.
Ndo mimi.
Nikija kusikia nitakachokufanya siri yangu.
Na wewe Fluid, iwe mwanzo na mwisho kuniletea maneno yako ya ajabu ajabu yasiokuwa na mbele wala nyuma. Yaani iwe mwanzo na mwisho na ukome. Na wewe ukome tena ukomae. Umesikia eh?
Ndio maana nilikukataa, una mambo ya ajabu mno.
Hivi wewe kijana kama wewe nani ya kukubali? Hivi mimi na akili zangu nije kukubali wewe?
Una nini sichokijua ndani wewe?
Mwanaume gani hujui hata kuoga?
Acha ujinga, unajua kuoga wewe.
Wewe hujui kuoga.
Niachie zako hizo pumbavu wewe.
Haujui hata kutafuta pesa. Na mtaachwa tilipui nyio mpaka mtakoma. Ujue kuoga wewe kijana, mtizame kwanza sura. Kaje nileta. Achana na mimi bana, huo ni ujinga tu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sijui kama ni wewe ungefanyeje ndugu yangu Shitula.
I see.
Rafiki yangu Chaparaba, pole sana kwa aliyokupata. Mambo haya hayahitaji kukurupuka tena, yanahitaji kufanyiwa uchunguzi wa kina. Nimepita nyumbani kwako hapa mara moja nikiwa na taarifa ya shambani. Nimepitia shambani kwako, nimekuta kuna uharibifu, lakini sio sana. Pole sana kwa aliyokupata rafiki yangu, pole sana.
Oh, oh. Mapenzi yananitesa sababu pesa sina,